So endelea kukaa nasi, endelea kutazama chaneli yako hiyo ya Planta Media, endelea kusubscribe, vile vile usisahau kugonga kengele hapo chini ili uweze kuwa kwanza kupata update zote. Vile vile usisahau kutufollow kwenye kurasa zetu za kijamii @PlantaMedia kwenye ukurasa wetu wa Facebook pamoja na Instagram. Thank you. Ni kwa sababu ya vitu ambavyo vilikuwa nje ya uwezo wake. Vile vile Harmonize alitusanua kwamba alitamani sana kuwepo ndani ya Wasafi Festival na alikuwa anaumizwa sana na zile caption au unaweza kusema comment za watu walizokuwa wanaendelea kuongelea kutokana na yeye kutokuwepo Wasafi Festival. So Harmonize amesema alijihisi ni kama anaonekana ni mtu kiburi au ni mtu ambaye haonekani kuwajibika vizuri katika kundi lake hilo la WCB. So haya ndo maneno ambayo Harmonize aliongea kuhusiana na sakata hilo la yeye kuondoka WCB. Vile vile mtu mzima Diamond Platnumz alivyokuwa anahojiwa kuhusiana na Harmonize kuto kuonekana WCB, Diamond alisema wasanii wake wa WCB wengi sana wamekuwa ni wasanii ambao wanafanya vizuri na hili liko wazi, na ni wasanii wake ambao wanaendelea kubukiwa kila siku na zaidi siku zinavyoendelea ni wasanii wake wanaendelea kuwa wakubwa sana. So wasanii wake wanahitajika na kila mtu. So Diamond alisema kuto kuonekana kwa Harmonize kwenye tamasha hili la Wasafi Festival 2019 Muleba na Tabora ni kutokana na kwamba alihitajika mahala fulani. Ndivyo hivyo Diamond alitusanua kwamba Wasafi Festival zinavyoendelea kuendelea, kuna mikoa mingine hatutaweza hata kumuona yeye mwenyewe kutokana na tayari alishabukiwa sehemu nyingine. So getting back to the point ni kwamba ni hivi, haya yote yakaisha, watu wote wakaamini kwamba okay, Harmonize na Diamond wako sawa, okay, Harmonize yuko WCB na anaendelea kufanya vizuri ndani ya WCB. Kilichokuja ku make headline tena siku hii ya leo ni baada tu ya Harmonize kuonekana WCB au kuonekana Mwanza akiwa amewasili kwa ajili la tamasha hilo la Wasafi Festival hapo Mwanza. Harmonize alionekana akifika huko Mwanza na Konde Gang. Kizungumzia Konde Gang, ni yeye Harmonize alisema ni gang yake ambayo inamsaidia kufanya mambo mbalimbali, au ninaweza nikasema ni watu ambao wako nyuma yake katika kile anachokifanya hususan kwenye tasnia hii ya muziki. So Harmonize aliwasili hapo Mwanza na Konde Gang, na hii tukiangalia kwa upande mwingine Diamond Platnumz na timu yake nzima ya Wasafi Festival waliwasili kwa gari lingine kabisa lililoandikwa Wasafi Festival, na Harmonize yeye akawasili kwa gari lingine kabisa lililoandikwa Konde Gang. So hii imezua mtafaruku mkubwa sana, na hili tena likaamsha na madude tena mambo mengine kuhusiana na lile wazo la Harmonize ameondoka WCB. So hii imeendelea kuweka question mark, either kweli Harmonize ameondoka WCB, ndio maana amekuwa ni msanii huru sana kufanya chochote ndani ya WCB. Tukiangalia wasanii wenzie au wasanii wengine ndani ya kundi hilo la WCB wameonekana ni wasanii ambao hawajakuwa sana kimziki, au hata kama wamekuwa ni wasanii ambao hawaoneshi hususan ukuaji wao katika mambo mbalimbali wanayofanya hapo ndani ya WCB. So tumeona wasanii wenzie kwa mfano Lava Lava, kwa mfano Diamond Platnumz wameweza kuwasili kwa gari hilo la Wasafi Festival, lakini yeye Harmonize ameweza kuwasili na gari hilo la Konde Boy. So watu wengi sana wakawa wanajiuliza either ni kwamba Harmonize tayari yuko nje ya WCB na ameenda kufanya tamasha la Wasafi Festival kama msanii mwingine ambaye tofauti na kundi hilo au tofauti kabisa na Wasafi, nazungumzia WCB members. Nikikurudisha nyuma kidogo kwenye interview ambayo Harmonize alifanyiwa kwenye channel fulani hivi, Harmonize yeye alisema tayari management yake ishapewa taarifa kuhusiana na yeye kwenda kufanya performance ya Wasafi Festival 2019 huko Mwanza. So hii ni kama inaleta picha nzima kwamba either ni kweli Harmonize hayuko tena WCB au yuko WCB kwa muda huu mchache kwa ajili ya kuendeleza hii show nzima ya Wasafi Festival iweze kuisha. Then baada hapo labda ndo atatusanua kwamba yeye sio msanii tena chini ya record label hiyo ya WCB. So mambo mengi sana yakazuka mtaani, ndio maana hili lote nikapata jambo la kuja kusanua wewe kupitia channel yako pendwa ya Planta Media kwamba watu wengi wameendelea kusanuka kwamba either ni kweli Harmonize ameondoka WCB ama yupo, na watu wengi wamesema kama ni kweli Harmonize yuko WCB na anaendelea kufanya haya, watu wengi wamekuwa wakimlalamikia Harmonize kwa kumwambia kwamba anaendelea kuonyesha kiburi zaidi kwa mtu ambaye aliweza kumsaidia. Lakini kuna upande mwingine watu wamesema ni jambo la kawaida sana, kwa sababu hata Diamond yeye mwenyewe anatambua kwamba Harmonize ana Konde Gang, so ni kitu cha kawaida sana cha Harmonize kuweza kubeba dancers wake, kuweza kubeba manager wake, kubeba producer wake, kubeba hadi DJ wake na kuja naye kwenye tamasha hilo la Wasafi Festival. Hili ni jambo la kawaida sana, tunaweza tukasema.
hasa hususan kupitia wasanii wenzetu labda wa nje. Mara nyingi kwenye matamasha mbalimbali ambayo wakiwa wakiyafanya wanaendaga na timu zao. Sasa watu wengi wamezoea labda mtu kwa sababu yuko na record label hiyo lazima aweze kuja na record label yake. Vile vile wengine wamesema labda kwa sababu Harmonize yeye ametokea sehemu tofauti na walikotokea kina Diamond na kina Ruby na wote ambao wameenda kwenye Wasafi Festival, labda hii ndio sababu ya Harmonize ameweza kuja na kundi lake. Wengine wamefika mbali wakasema labda kwa sababu Harmonize ana pesa nyingi zaidi ndio maana akaamua kuonyesha kidogo utofauti aliokuwa nao na wanamuziki wengine waliokuwepo pale WCB katika Wasafi Festival. So mambo ni mengi sana ambayo ameendelea kuzuka, lakini mashtaka haya yote hamna aliyoweza kuyajibu. Harmonize bado hajajibu mashtaka. Vile vile Naseeb Abdul Diamond Platnumz ambaye yeye ndo CEO wa Wasafi hajajibu mashtaka haya. Bado watu tunaendelea kutune in na kuendelea kufurahia tamasha hili la Wasafi Festival 2019. Tukumbuke tu Diamond ni mtu ambaye anapenda kitu chake akikifanya kimeka tension, na tukiangalia kabisa Wasafi Festival imeweza kukamata Tanzania nzima, na sio tu Tanzania, imeweza kukamata hata Afrika Mashariki nzima na kufanya mziki wetu uendelee kuwa mkubwa sana, na vile vile umefanya hili show au tamasha hili liweze kuwa kubwa sana. Ndio maana tunaona mambo mengi yanaendelea sasa hivi haya wiki kinoma kama inavyoweza kuwika Wasafi Festival. So hii yote imekuja kwamba hata Harmonize yamkini ni kweli hayuko ndani ya WCB kama msanii aliyokuwa signed under the record label ya WCB, lakini wameamua kulificha hili ili kuipa chance zaidi Wasafi Festival iweze kuwa more trending kuliko ili jambo la yeye Harmonize kuondoka WCB. Diamond bado hajaweka wazi, lakini alishawahi kusema kwamba anatamani sana kuwatambulisha wasanii wake hawa wawili ambao aliweza kuingiza kwenye record label yake hiyo, lakini hataki kufanya hivyo kwa sababu anaamini hiyo itazima kabisa jambo lake la Wasafi Festival. Vile vile haitowapa nafasi wasanii hawa wawili waliweza kutambulishwa kuweza kujulikana. So either Diamond anatafuta specific good time ya kuweza kutuambia kuhusiana yeye na Harmonize kuondoka WCB. Watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba msanii yoyote akiondoka WCB anakuwa ni msanii ambaye hahit kinoma kama alivyokuwa na hit ndani ya WCB. Hii yote inamlenga mtu mzima Richard Mavoko ambaye yeye alishawahi kuwa msanii wa WCB na alitrend kinoma noma kwa ngoma zake nyingi sana alizokuwa akizifanya ndani ya WCB. So tuliona maukubwa au ukuaji mkubwa sana Richard Mavoko kwa miaka michache tu aliyokuwepo ndani ya kundi hilo la WCB. Aliweza kufanya vizuri na aliendelea kujenga soko lake sio tu Tanzania, vile vile aliweza kupata kolabo kubwa sana hata kutoka nje ya Tanzania. Namzungumza Patoranking ambaye yeye ni mtu wa Nigeria na ni msanii mkubwa sana. So ilimkuza kimziki, ilimkuza kama msanii na ikampa heshima kama msanii ambaye alikuwa chini ya record label ya WCB. Lakini tukiangalia Richard Mavoko baada tu ya kutoka WCB alikuwa ni msanii ambaye anatetereka na mpaka sasa hivi hatujamsikia ipasavyo kama alivyokuwa na hit kinomanoma alivyokuwa ndani la record label hiyo ya WCB. So hii watu wamekuwa na hofu kubwa sana kuhusiana na msanii huyu pia Harmonize, ambao watu wengi sana wanampenda Harmonize, lakini wengi wameendelea kuamini kwamba Harmonize atapoondoka tu WCB ataacha mashabiki zake ndani ya record label hiyo ya WCB. So wengi sana ambao ni mashabiki wanampenda Harmonize, wanapenda kusikiza muziki mtamu na wanapenda Harmonize aendelee kuendelea. Wamemuomba sana asiweze kuondoka katika kundi hilo la WCB, kwani wanaamini kabisa akiondoka katika kundi hilo atakuwa ni msanii ambaye hana maendeleo kama wasanii wenzie. Pia watu wengi wameendelea kusanuka kwamba either Harmonize ameonekana kuwa na beef la chini kwa chini na mtu mzima Diamond Platnumz. Hii watu wameenda kuiquote kupitia ile interview au unaweza kusema press conference ambayo Harmonize aliifanya kumtambulisha Q Chief, ile ambayo ilikuwa inaitwa kama The Return of Q Chilla. So katika hili press conference ambayo Harmonize aliweza kuifanya siku hiyo, katika watu ambao Harmonize alionekana kuwasifia sana na kuwataja sana kama watu ambao anawaheshimu na watu ambao anawapenda, alitaja sana jina la mtu mzima Ali Kiba. So inawezekana kabisa either Harmonize ameamua kumsanukia Diamond kabisa na kumwekea wazi kwamba hamkubali kinoma kama anavyoweza kumkubali mtu mzima Ali Kiba. Harmonize alionekana kumsifia sifa nyingi sana mtu mzima Ali Kiba kwa kuona sana kwamba Ali Kiba ni msanii ambaye anafanya vizuri na ni msanii wa muda mrefu. Tukija kwenye ukweli, Diamond na Ali Kiba, Ali Kiba ni msanii wa muda mrefu sana ambaye amehit kinoma na alifanya record label nyingi sana ambazo zikafanya vitu vizuri sana na hususan kwenye kukuza Mtanzania mziki wetu na kumkuza yeye mwenyewe kama msanii mpaka nafasi hii aliyokuwepo sasa. So ni vijana wengi sana ambao tunaweza tukasema wanaweza wakawa wanamtazamia huyo Alikiba kwa kuwa kama yeye alivyokuwa au sehemu ya mafanikio aliyoweza kuyafikia. So hii imeendelea kukick na watu wengi wakadhania labda Harmonize anatamani kutoka na kuendelea kuwa na msanii Alikiba ili aweze kuendelea kuwa msanii mkubwa na hatimaye aweze kulifikia lile jina la Alikiba. Lakini tukikumbuka kwenye issue mbalimbali ambazo Harmonize alishawahi kusema kwamba yeye akiondoka WCB hataweza kamwe kuingia kwenye record label yoyote hapa Tanzania, labda tu record label za ukoo Marekani na mambele, kwa sababu anaamini kabisa WCB ni record label iliyokuwepo vizuri. So issue nzima ya Wasafi Festival na Diamond Platnumz pamoja na msanii wake Harmonize imeendelea kutusumbua kichwa sana. Mambo mengine yanaendelea mengi sana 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 sana, na wengine kusema kwamba either Harmonize na Diamond wana mabifu ya chini chini ambayo yanashindwa kumalizika, ndio maana wanaileta hadi wazi, watu tunakuwa tunayaona, lakini wanashindwa kutusanua kwamba hili bifu limetokana na kwa sababu gani. So sisi ndio maana tupo hapa kujia kuletea yote yanaendelea ku make headlines. Leo ndio ile siku ambayo Mwanza wanaenda kupata shangwe la taifa kutoka kwenye tamasha zima la Wasafi Festival ambalo linaongozwa na msanii mkubwa kabisa Diamond Platnumz. Kutakuwa kuna Dudu Baya, kuna Ruby, kutakuwa na Harmonize mwenyewe, kutakuwa na Lava Lava, kutakuwa na Queen Darleen. Yani ni wasanii wengi sana, Young Killer, Country Boy. So ni wasanii wengi sana ambao wataendelea kupop na kumake headline ndani ya siku hiyo ya Wasafi Festival leo. So hii ni nafasi pekee ya wasanii wengi sana kuendelea kupata majina na kuendelea kukua zaidi kimziki.